Onyi, mbona unachafua hapa na unaona napanguza?
Ulikuwa unataka nitoe viatu nini?
Huwezi pitia huko kando.
Mimi na Kalonzo ni matwins. Supita katikati.
Sio jokes, heshimu kazi ya wengine. Ala.
Ati what? Hey, hizo ni mathreats ama?
Onyi, mi huwezi nishtua, tafuta mtu mwingine wa kuchezea, huwezi chezea job yangu.
Unakimbia wapi? Rudi hapo. Nimesikia kelele yenu kutoka huko nje. Haya mko wataka kununua popcorns mkiendelea.
Hii swara hapa ndio ina madharau sana.
Mimi ni swara na wewe ni sumbua kazi ile sufuria za kupigiliwa kiraka.
Ndakugonga.
Yaani hata hamna haya mkigombana mbele yangu. Eh?
Siniki kimtu kinasumbua, napanguza anachafua, nikimwambia anachafua tena.
Jifunze kuongea na watu. Kama mdomo yako ni wembe, enda ukachonge nao pencil. Sio kuja kusumbua watu hapa nayo.
Hapo kwa mjengo naona mmekuwa mkilegeza legeza kiasi, lakini naona at least ghorofa imeanza kupanda. Shida moja yenye niko nayo ni discipline. Nani alikuwa anasokotwa na tumbo akaenda karibu ile choo na hakumwaga jivu? Choo ilikuwa inajiendesha yenyewe, si ndio? Kuanzia leo nafunga hiyo choo. Endeni mkaribu za kwenyu.
Awiti. Yaani una expect tu mtu ajitokeleze tu. Eh?
Si wewe ulikuwa unalia hapa juzi ati tumbo inakusokota?
Ai, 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 ai. Awiti, hata kama ni kazi acha ikae. Hey.
Oh, wewe una complain na wewe unafanyanga tu light duties, si ndio?
Awiti, hata wewe umezidi. Tumeona watu wakikaliwa bwana, lakini watu wakalia live live hivi.
Memaliza? Sasa mrembo, fanya hivi, kazi yako hapo imeisha. Sawa? Enda uchukue vitu zako zote uende, utakujia mshahara wako kesho.
Aki Makena.
Mimi sitaki hiyo drama mnavutana vutana nayo hapa. Niliwaambia kila mtu afanye kazi yake vile inafaa. Enda.
Na usicheze na watu ovyo ovyo. Blood clot. Bombo bombo.
Onyi. Naona wewe ndo don hapa. Eh? Sasa kutoka leo you'll be the official cleaner wa hapa. Sawa? Utakuwa unasugua kila kitu iko sparkling clean, especially choo.
Makena.
Makena nini? Na sinunui mop. Ukitaka mop utumie yuko kwa kichwa yako.
Kena bana.
Hata umelemewa na kazi, unaweza fuata mwenzako, uchukue virago, uende home. Utakujia mshahara kesho.
Na hapo kwa simiti tutakuwa tunatumia wheelbarrow ngapi? 7 kwa simiti moja,
Ai, una mchezo wewe.
Ati nini?
Wewe unajisikia wewe? Unajua kenye unasema?
si ndio?
Unadhani mjengo nimefanya miaka ngapi Awiti? By the way, kuna ujinga ingine mimi sita tolerate. Umeshaona simiti kichanganywa hivi?
Mimi sijawahi. Hai.
Kigosho.
By the way, Awiti, unajua Puff Daddy ndiye pioneer wa kujenga magorofa huku Kawangware.
Unajiona sana wewe ni profesa wa mjengo, si ndio? Nakwambia akili si experience, ndio maana mimi ni mkubwa wako. Hakuna venye unaweza tumia simiti yenye umetumia ukianza huko chini ndio utumie bado ukiendelea juu. Huko juu ni nyepesi sana.
Nani alisema hivyo?
Awiti the Great. Kama huwezi fanya kenye nasema, chukua vitu zako, enda home. Naenda industrial ile kuleta materials. Nikirudi nipate mfanya kila kitu yenye nimewaambia mfanye. Kigosho, beba hiyo bag tuende. Nitakubaia soda ukunywe wao wakiendesha.
Ona mjinga.
Guy, na unakubali?
Ona mjinga.
Utanilipia rent wewe.
Walai dunia imepasuka.
Naelewa kabisa Ryan, sikatai, lakini unajua hawa watu wako na madharau. Akiwa they are very rude. Na hakuna biashara inaweza fanyika watu wakiwa warudi hivyo. Hebu acha nitakupigia. Unyi usijaribu kalia hiyo kiti. Hebu rudi ongelea hapo kwa mlango.
Kuna mgeni.
Sema sasa.
Kuna mgeni anataka kuona.
Mgeni ako na appointment?
Ana ni aspirant wa MCA na ni mtu.
Na how come leo nimepata wageni na sipatangi wageni hivyo?
Alphonse.
Sema.
Manzi unajua kuna kunyanyaswa wengine manzi haiwezi. Ude manzi akianza kuingilia vitu technical kama hizi. Manzi lazima tujiokolee, lazima tujisave.
By the way, hii nyumba ikaanguka, utasema nini?
Sasa nyumba inakuja, hii ni nyumba ni ya wenyewe, si ndio Puff Daddy? Unaona mimi nimekaliwa hapa hivi, mimi nimekaliwa hapa life life. Na nyinyi hapa wanaume wazima hamwezi hata nitetea, si ndio?
Una umama.
By the way, unaumama sana.
Mimi
Yaani unaambiwa uende chini na unaenda. Bure kabisa.
asanteni sana nyinyi wanaume sana, mumemea pembe za wanaume kabisa. Lakini hamwezi hata wika hata nyefu, mnawika tu wakati ameenda, si ndio wanaume?
Come to think of it. Nafikiria wewe ndio uliharibu choo wewe.
Ha?
Juzi juzi ulikuwa unalialia hapa venye tubu inakusokota.
Manzi wazae, kweni serious bana. Hii ni kitu important. Hatuwezi endelea kukaliwa na kale ka Trump. Lazima tufanye kitu.
Okay, situfanye hivi. Situdinde kufanya kenye nasema, tusiharibu kazi yetu.
Ati tudinde. Alafu nani atakukanja? Kiganjo.
Ah, si tunaweza enda kwake personal.
Wewe manzi ukumbuke last time tukistrike. Nani aliyekuwa bigi? Si ni kale kama dheka ya uji. Kale Kalkogan. Manze mimi naona tumuite hapa tumchapie.
Tumchapie. Alafu akitufuta kazi.
Manze sijakuzoea hivi bana. Acha umama bana. Umama ni ufala.
We.
Acha, kuna cha umama hapa please. Fanya hivi, wewe utatangulia na wewe utaongea.
Tufanye hivi basi. Acha Kigocho hapa tangulie. Wewe ulikuwa umekaliwa eh.
By the
Nenda ukachapia no dem.
for real, come to think of it, huyu ndiye personal Mboch wake.
Na hiyo jina yako nimesikia sikia, pia posta zako nimeziona. So siwezi sema wewe ni stranger sana.
Kiganjo Gitonga hawezi kuwa stranger, anakuwa stranger kwa nini? Eh? Na jina yenyewe ni familia. Mtu akisikia jina Kiganjo wa Gitonga ana sauti ni kama mtu ambaye yuko bungeni. Eh? Alafu unajua pia Kiganjo wa Gitonga ni mtu wa watu. Na wanasema voice of the people is the voice of God.
Kweli kabisa. Sasa tukusaidiaje Kiganjo Gitonga?
Actually, unaweza nisaidia kwa njia nyingi sana. Kama ujuavyo mimi na run for MCA. Na siasa na biashara zinapelekana hivi, ni kama shada na pete. Kwa hivyo lazima tusaidiane.
Mbona sielewi?
Unielewi? Na mdosi wako ako wapi huyo ambaye anajiita Crochet?
Ako majuu. Mimi ndio manager hapa, na run kila kitu.
Usijali, Kiganjo Gitonga anaongea na mtu wote, hachagui nani, mkubwa ama mdogo, tunaongea na kila mtu.
So, kusaidiaje?
So lazima tusaidiane kwa kubenefit. Lazima ni kubenefit na pia ni benefit. You scratch Kiganjo's back and then he scratch you. Madam unakaa ni kama umeshangalikiwa, usijali. Watu hapa nje ndio watu wameniforce nikuwe MCA. Nasema Kiganjo Gitonga lazima akue, Kiganjo Gitonga lazima, Kiganjo wakaniforce mpaka nikakuja. Umeshinda ukiniambia lazima nitakusupport, lazima nitakusupport, nikasema ni sawa. Na pia madam, kama pia unataka kunisupport ni sawa, unaweza nisupport na katwedi.
Sasa 20 bob inasaidiaje?
Kiganjo Gitonga anamaanisha 20,000.
20K. Mimi nikupatie 20K.
Si ndio? Lakini madam, kulingana na uchumi vile iko, saa zingine naelewa vile masilahi ya wananchi. Hata 10,000 mimi nitoke niende zangu.
My friend, uko serious. Na mimi na benefit nini in return?
Wewe na wewe madam, ukipata hivi ka problem kidogo, unakimbilia Kiganjo Gitonga. Kiganjo Gitonga will sort.
So tuseme nikilipa na mimi nikipata kashida hivi nakimbilia kwako.
That's right. Madam, just look at this. Angalia kama begu. Ni kama begu, ni kama 310. Umepanda leo, alafu mazao ni baadaye, mazao ni kesho.
He, asante sana Mheshimiwa Kiganjo Gitonga. Nenda tutaongea siku nyingine.
Kama vile nilikwambia ninaelewa uchumi vile iko. Na uchumi si mzuri hata upande yangu. Nipe 5000 nitoke niende zangu.
We, Mheshimiwa. Asante kwa kukuja.
Kama vile nimekwambia naelewa uchumi ni baya kabisa. Leta hiyo 1,000 nijipanguze vumbi nitoke niende.
We, si hatuna pesa ya charity hapa, sawa? Enda utakuja siku nyingine mheshimiwa.
Si basi unipe 100 nikule jahe hapo nje.
Hata mimi ningetaka sana kula hizo njahi na sijakula. Enda. Hatupeani pesa huko.
Jahe kuna za 60.
Ah, sawa.